Irene Uwoya na Bata si mtu wa kuchukulia poa kabisa, ni mtu ambaye anapenda kuenjoy, ni mwanadada ambaye anapenda kufurahia maisha yake, lakini kwa wakati mwingi sana amekuwa akionekana viwanja mbalimbali akienjoy maisha, na hivi siku ya jana tu kuamkia leo alikuwa huko Mwanza na mpaka hivi sasa bado yupo huko anaendelea kula maisha yake. Sasa kuna video inamuonyesha akiwa kwenye hoteli sehemu ambayo amefikia. Kama unakumbuka pia kuna story ambayo nilikupa akiwa na Aristote, na Aristote ndio alikuwa anazungumza jinsi ambavyo anaenjoy huko Mwanza, mambo ya samaki na nini. Sasa kuna video ameshare akiwa anawafukuza nyani. Najua nyani bwana ni viumbe ambavyo vina fujo fujo sana hivi. Ukiwa umeweka chakula vinaweza vikakunyang'anya au vikaondoka nacho na ukakosa kabisa, au kinywaji chochote kile, vinapenda sana mambo hayo. Sasa ukitazama video hiyo ni kama Irene Uwoya alikuwa ameweka vinywaji nje, lakini nyani wakawa wanasogea. Ukiangalia ni sehemu ambayo analala hapo kwenye hoteli, ameweka vinywaji vyake nje, huenda alikuwa anakunywa, so nyani wakafanya yao bwana, akawa anapita pita pale na yeye akawa anawafukuza kama unavyotazama hapo kwenye video. Sasa nitakuwekea video hiyo pia usikie Irene Uwoya akiwa anabishana na hao nyani au akiwa anawafokea nyani, na wao hawataki kabisa. Na kuna kingine kikatazama kama kanamchungulia hivi, kanatamani kama kamfuata hivi, mwanamke tu unatisha nini sisi? Najua tena viumbe vina mambo ya ajabu kweli kweli, lakini pia ni moja ya kuenjoy. Ukiwa Mwanza katika hoteli hiyo utapata nafasi ya kuona viumbe hao. So na yeye ameamua kuenjoy na maisha yake huko Mwanza na kina Aristote kama unavyosikia kwa pembeni hapo akizungumza, na nitakuwekea video hiyo upate kuona. Na video hii ni hii hapa, tazama hapo.
Yaani hawa wajinga hawa nimewafukuza lakini hawasikii hawa nyie hawa. Hivi nyie kwa nini hamsikii nyie? Si nimewafukuza. Tokeni. Waone kwanza. Toka, toka, mnakula vitu vyangu. Toka. Afu hawaniogopi. Toka. Toka bana. Waone.
Bwana, hii ni Msasa Media, kisha unatufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote kunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.